KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Huna kikosi cha kuizuia. Mimi nikupe sababu mbili tu za msingi. Yanga ni klabu kubwa. Tunamheshimu Simba kwa ajili ya kusogeza nchi hii kimataifa. Umenielewa? Lakini sio kiuwezo wa ndani. Sawa? Na kwa Simba ile ilipo sasa haiwezi kumzuia Yanga kwa vigezo vyovyote vile. Iwe kwa mbinu, kwa kanuni, kwa kifedha hawezi kusogea. Sasa anavyojiamini kusema kwamba kesho ana matokeo, anayo binafsi yeye, sio kwa ajili ya klabu. Yaani yeye ana matokeo yake binafsi. Yaani Simba mimi namfunga kuanzia mwanzo, yani naanza kumfunga. Yaani naanza kumfunga kuanzia mabeki wangu tu. Yeye tayari kashafungwa kwa hofu. Nikienda mbele pale middle six, namfunga kwa hofu yake kwamba ai, mimi Kanuti anaenda kwenda kumzuia nani? Pale katikati naenda kumweka Mdasili na Kanuti. Ngoja. Akatoka saizi. Akombe mmeshamfukuza. Basi tuendelee. Umeelewa? Tukitoka pale mbele, sisi tuna wachezaji watano wanaofanana. Kuna Max Nzengeli, tunamchagua Pacome, tunajua tumwanzishe Mzize au tumwanzishe bwana Zouzoua. Yaani sisi tunaangalia nani tuanze naye katika mbele yao ili tuweze kuwashambulia. Ukirudi huku katikati pembeni kama kawaida tunamwenda kule pembeni kama kawaida Shabalala tumemuomba mara moja hadi tutusaidia. Kwa sababu nasikia kwao kule kuna Mpanzu. Sasa na Shabalala na Mpanzu walikuwa ni majirani, ila wamemfukuza kwa maneno ya kashfa. Najua atakachokifanya ni kikubwa. Bado tukiona Shabalala fanana naye tunamleta Boka ambaye anaweza kukimbizana na ndege. Umeelewa eh? Huko kote tunaenda kufanya hizo kwa ajili ya matokeo ya kesho. Lakini mimi niwaahidi wana Simba kesho wajitahidi kuja kwa ajili ya kutusapoti kulikimbiza kombe kulirudisha ndani. Unajua lile kombe ni la kwetu. Ila watu support kulirudisha wapi?
Ndani.
Ndani. Sio kwa ajili ya kwao kwa nani. Watu support kulirudisha kwa sababu ipo kwenye kanuni, lakini isingekuwa kwenye kanuni wangetukimbia. Ndio maana waliomba, oh, sisi tunaenda kimataifa. Sisi tunacheza tarehe 19 kimataifa, wao wanacheza tarehe 20. Ananiomba mimi, yani yeye ana maumivu kuliko mimi. Mimi na mapumziko ya siku tatu. Nimecheza Yanga Day tarehe iliyopita, leo nina siku ya tatu, kesho nafanya kazi.
Nipe bendera yangu huku unanirekodi sababu ninyang'anya bendera.
Umeelewa eh?
Nipe bendera yangu. Hapo mimi naondoka.
Haina shida, wewe shika.
Wewe kama mwananchi unaziona zile tano zikijirudia tena?
Kuwapiga tena tano? Sisi tuliombwa na Mheshimiwa Rais kuwapiga tano klabu kubwa kama Simba, tuliombwa lazi. Saizi tunachofanya tunapiga kawaida tu 2 3 2 ili na wao unajua ukiwapiga tano kile kikosi unaua. Washabiki wa Simba wana moyo wa kujitoa moja kwa moja. Sasa kama tutaendelea kuwapiga kwa kipigo kirefu ndo tunawapoteza kwenye dira. Kumbuka tuliwapiga tano. Tukaja tukawapiga mbili wakapata hofu, ina maana mara wakataka kuvunja ile benchi lao. Aya, leo ukimpiga tano na kikosi amesajili juzi, unafukuza kocha hadi yule kiongozi wao Mangungu, maana akimfukuza ndo ameiua Simba. Mangungu ndio muhimili pale. Sasa akifungwa ina maana ndo tunaiua. Mimi kama mwana Yanga ninachoomba, Yanga kesho watashinda sio goli nyingi, watafunga goli mbili kwa ajili ya kuwaheshimu Simba. Na tukiwafunga goli nyingi tunawashusha kwenye renki ya kimataifa, kwa sababu kesho kutwa tunaanza kimataifa. Timu anaenda kushindana nayo ni timu kubwa. Mwisho wa siku akiona kama amekula tano atakuja na matokeo. Atafungwa tayari kwa hofu, kwa sababu tayari mtu akishakuja na matokeo anajiamini kwamba nina uwezo wa kumfunga kama ndani ya nchi yake ameshampiga goli tano, maana hii ni njia. Sisi tunaomba tu wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi pamoja na kamati yote kwa ridhaa yao tuwafunge mbili tu zinatosha.
Msimu wa 2024 2025 Yanga mmekomba makombe yote. Unaona hiyo kikijirudia tena msimu huu hapa?
Amu hii sio tu makombe yote. Tunatarajia kufika level nzuri kimataifa. Yani si wenyewe kwanza tumechoshwa na ile habari ya kuingia kwenye mzunguko. Sasa hizi tunaingia moja kwa moja, tunatarajia kwenda kucheza nusu. Kuhusu vikombe vya ndani hatujaifikiria kwa sababu hivi bado ni vya kwetu, ni kuvirudisha tu eneo la tukio. Kuanzia kesho na mimi yeye ataona kuanzia kesho. Si kikosi chetu tunachagua nani aanze na kocha vile anavyotamani, yani ampange nani amwache nani. Umenielewa? Sio kwao, yani kwamba anajua akiingia Mpanzu akitoka Mpanzu atacheza nani. Umenielewa? Mimi nikikaa pembeni kule akikaa Pacome akitoka anaingia nani Mzize. Umeelewa? Nikikaa namba 7 akitoka Master Nzengeli namchagua mwingine pale anaingia, kuna huyu kijana mpya tuliotoka kumsajili juzi.
Celestine Ecua huyo.
Anaenda anacheza pale pembeni. Wote hao ni vifaa, umeelewa? Tukirudi katikati, Dube pale. Tukimkosa Dube tunakuja bwana nani Dumbia. Kaja pale. Maana umeona kuna ukitoa huyu anaingia huyu. Kote kuna madhara. Ukiuliza upande wao ukimtoa nani anaingia nani, ndio swali linaanzia hapo. Kocha aliomba, ninaomba mchezaji, ninamuomba Conte, ameenda kumsajili Kante. Yaani ni vitu viwili tofauti. Umeona anavyohama kwenye njia.
Yaani mtu anamhitaji mtu, wewe unamleta watu. Umenielewa? Yaani unaleta mashabiki baada ya kuleta wachezaji. Wale wanajitahidi, mimi naamini kama vile wanavyosema uongozi wao kuna migogoro, kuna nini, wajitahidi kuibalance timu. Sisi tunahitaji timu bora. Mimi kama mwana Yanga, mimi mwana michezo, mimi nahitaji Simba ifanye vizuri, hata kama inafungwa na Yanga, ifanye vizuri kwenye matokeo, kwa sababu unavyoharibu kikosi, kusajili wachezaji sio sahihi anaohitaji kocha, maana unakiharibu kikosi. Yanga angalia jicho lao wanachofanya, wanatoa watatu wanaleta watatu. Wa maana, unatoa wa maana unaleta wa maana. Sio unatoa wa maana unaleta wabaya. Umenielewa? Pale wamesema amemleta beki wao mmoja pale ambao wao wanamtangaza kwa jina kubwa. Mimi nimekuja kumfuatilia yule beki kwa hii friend match ya juzi walioicheza, beki pale bado. Kwa nini nasema beki bado? Beki hana akili ya kusoma, yani hao wanaokuja wakina nani na wanaotoka wakina nani. Wale wajuzi wamemnyanyasa tu juzi, wale wachezaji wa kawaida ambao hawaingii golini. Wanacheza mbali na goli, lakini waliendelea kuwatesa. Waliwanyanyasa, waliwasogelea mpaka mwisho wa siku kuanzia dakika 45 mpaka dakika 53 mpira wanamiliki wao. Umeelewa changamoto ilipokuwa eh? Yanga juzi katesti kikosi chake, katesti tu. Angalia kikosi hakijawekwa pale. Yaani alitesti tu, kuna watu ambao wapo wakina Nkane wachezaji miaka 1000. Alisema na nyinyi nendeni mkafanye. Umeona eh? Nendeni mkacheze kidogo muangalie. Angalia walivyoweza kuwanyanyasa. Wanawasogelea kwenye kifua, wanapiga mipira ya counter attack. Naamini ambaye alikuwa anajua michezo. Ukifuatilia goli lile la kwanza la Yanga ambao waliweza kushinda lile goli moja, lilianza wapi, likaenda wapi, likaja kumalizia wapi. Yaani unaona kwamba watu wana mawazo gani na dhamira yao nini. Si dhamira yetu ni kucheza mpira. Ule ndio mpira sasa. Kagusa namba 2, kenda namba 4, karudisha namba 6, kacheza namba 8, namba 8 kaweka 11, 11 anarudisha kati, watu wanafanya matukio, safari inaendelea. Umeelewa? Mimi naombea tu yaliyo mema. Kesho waje kwa wingi, watu sindikize kwa ajili ya kulisupport kombe letu. Tarehe yetu sisi kama ile tunatoka nani airport mpaka pale nyumbani, tunayaweka yote makombe yetu kama tulivyoyajaza. Na juzi tumeanza kakombe kale ka uzinduzi nani.
Kuna mtu amesema kwamba anahitaji kukujibu kwa kile ambacho umekiongea. Kaka, kuna nafasi ya kumjibu mtani wako hapa. Lakini pia yupo Blaza pia naomba amesogea, tutazungumza naye.
Mshikaji kaongea maneno mengi sana. Ila mimi napenda kumwambiaje? Walituambia watatupiga kichwani, si ndio? Sisi kuanzia wiki iliyopita tunakula tu karanga na miogo. Unaona bana? Paka mkongo tunapaka. Kwa hiyo jamaa hawa wameomba kichwa, tutawapatia kichwa kweli kweli. Tunakula karanga, miogo, karoti, yani vyote tunachanganya pamoja na mkongo. Kwa hiyo jamaa waje kichwa kichwa.
Kile kichwa ulichokihitaji mnaandaa kuwapelekea.
Kichwa lazima wapewe kichwa. Si wameomba kichwa? Kichwa lazima wapewe.
Ni sehemu muhimu hiyo.
Si mmeomba kichwa? Mtapewa kichwa.
Naomba tuzungumze na kaka hapa. Habari za saizi kwanza.
Namshukuru Mungu sana.
Kwa sio kufahamu tupate fursa kukujua leo. Nani wa kuitwa?
Mimi kwa jina maarufu naitwa Mr. Mutinde AK Maziwa. Nikitaja hilo jina nafahamika. Mimi ndio mwamba wa Simba Sport Club Tabata Kimanga.
Umeona matamasha yote mawili, Simba na Yanga. Kwanza tuanze kwenye matamasha. Unazungumza matamasha yote mawili?
Mimi kuna tamasha afu kulikuwa na festival. Hivyo vitu viwili tofauti. Nikizungumza festival na tamasha vinatofautiana. Yaani kuna hamasa na matamasha. Lilikuwepo tamasha la Simba peke yake, mengine ni mahamasa. Kaka, ile sio tamasha. Kuna tamasha la vile la kuita watu na kuigizia yaliyopita, leo sio tamasha, nitake lazi. Ile kwa ni hamasa. Wao walikuwa kwenye hamasa, sisi tulikuwa kwenye tamasha. Nikizungumzia matamasha yaliyopita la Simba na Simba Sport Club, tamasha limebamba, tamasha limeiva, tamasha limekubali.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.